Huu ni mwendelezo wa ziara ya mbunge viti maalum mkoani Mara, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Tangu awasili mkoani hapo mwishoni mwa mwezi Julai, ameendelea kutembelea sehemu mbalimbali za mkoani Mara na wilaya ya Tarime. Lengo la ziara ya mbunge Esther Matiko ni kutembelea katika maeneo mbalimbali ya wananchi, kuona hali zao za maisha pamoja na kusikiliza changamoto zinazowakabili ambazo zile zilizo ndani ya uwezo wake amekuwa akizitatua papo kwa papo na zingine kuahidi kuzichukua kwenda kuzifanyia kazi, ikiwemo kuziwasilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwa sehemu ya kupaza sauti kwa serikali na kutatuliwa shida zao. Ambapo leo hii mbunge Esther Matiko ametembelea katika shule ya Tarime Sekondari iliyopo mkoani Mara wilayani Tarime na kupokelewa na uongozi wa shule hiyo kwa lengo la kutaka kufikisha pongezi zake kwa jitihada walizofanya uongozi na walimu wa shule hiyo kwa kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita 2023. Wakielekea katika ofisi kuu ya shule hiyo kwa ajili ya ukusanyaji wa data na kusaini kitabu cha wageni pamoja na kufanya mazungumzo na uongozi huo kabla ya kukutana na walimu wote wa chuo hicho. Mbunge Esther Matiko akipokea changamoto kutoka kwa uongozi wa shule hiyo pamoja na afisa elimu kata ya Bomani Bitabita, ambapo amesema wana uhaba wa maji katika shule hiyo, maana kisima kilichopo ni cha pampu na ni chakavu sana, adha inayopelekea kuwepo kwa maji katika shule hiyo.
Tungepata hata tenki kubwa hata mbili au tatu, tukaweka uelekeo wa jikoni, tukaweka uelekeo wa mabwenini, walau kila bweni moja moja wapate huduma ndogo ndogo kama maji ya kuoga, uani na vitu kama hivyo.
Aidha, wamesema kuwa wanahitaji kupata gari ya wagonjwa pale panapokuwa panatokea shida ya kuuguliwa na mwanafunzi, kuna kuwepo na changamoto ya kumfikisha hospitalini kupata huduma ya haraka. Miongoni mwa changamoto zilizowasilishwa ni pamoja na upungufu wa mabweni, hali ya viwanja vya kimichezo na changamoto zingine mbalimbali.
Nawashukuru makamu mkuu wa shule upande wa utawala na makamu mkuu wa shule upande wa taaluma, lakini na afisa elimu kata yetu ya Bomani pamoja na mkuu wa shule. Nimekaa nao kabla sija kukutana na nyie hapa, kwa hiyo wakawa wamenipa briefing kidogo kwa yale ambayo yako hapa, kwa maana ya mafanikio na changamoto. Lakini pia niwashukuru sana walimu kwa performance ambazo mmeendelea kuzitoa kwa watoto wetu ambao wanamaliza hapa form 6. Kwa hiyo nipende kuwapongeza kipekee walimu, lakini hata staffs wengine, maana bila kushirikiana na ninyi basi watoto wetu wanakuwa katika mazingira magumu. Kwa nawapongeza sana kwa kweli.
Hata hivyo, mbunge Esther Matiko hakuwa mchoyo wa fadhila kwa kusindikiza pongezi zake kwa shilingi 500,000 kama sehemu ya kuwatia moyo pamoja na kuwazawadia walimu hao mpira kwa ajili ya mazoezi na mashindano mbalimbali. Hakuishia hapo tu, mbunge Esther Matiko ameualika uongozi na walimu wa shule ya Tarime Sekondari kuwasili bungeni Dodoma Septemba mwaka huu. Mbunge Esther Matiko vilevile amepokea ombi la kuwaletea TV itakayokuwa inawawezesha kutazama taarifa ya habari na michezo mbalimbali.
Na maana nikiwaalika bungeni, logistic iko kwangu mimi kuhakikisha mnafika bungeni, mnafika Dodoma, mnaingia bungeni, alafu baadaye.
Akishukuru kwa niaba ya walimu na uongozi wa shule hiyo, mwalimu mkuu msaidizi wa Mbula amesema
Kumshukuru mheshimiwa kwa kwanza kutembelea, kupongeza, lakini pia kwa motisha ambayo ametupatia, ambayo ninaamini kuwa ni chachu sana katika maendeleo ya Tarime Sekondari, lakini katika matokeo mazuri ya shule yetu. Lakini pia nimshukuru kwa kutupatia mipira. Ninaamini sasa hivi Madam Dalu yuko vizuri, mazoezi atafanya vizuri kabisa kwenye netball. Na Kalili Beatrice sina shaka kabisa yuko vizuri. Kuna ninashukuru kuwa sasa michezo yote itafanyika vizuri na kwa ufanisi sana.
Na kubwa zaidi, mbunge Esther Matiko amewaahidi wanafunzi wa shule ya Tarime Sekondari wa kidato cha sita kuwapatia milioni 10 endapo watafaulu kwa ufaulu wa Division 1.
Ninaamini maneno yako pia atakuwa ni chachu kwenye ufaulu wao na ahadi walioitoa. Bila kupoteza muda, mheshimiwa, nikukaribisha uweze kuongea.
Asante sana makamu mkuu wa shule. Hamjambo? Yani the way yani you press yourself, I don't think you have that 400 division 1. Are you in for it? Are you in for it? 400? Out of 480? I thought you would have said 480 will be division 1. There will be no 2, no 3, no 4. Huh? We should aim
High.
Aim
High.
Sasa nyie mkisema 400, that means we'll go back, mwalimu. We'll go back to 220 or 320. I thought you would have said all of us will have division 1. And it can be done. Si ndio?
Yes.
Aim that. Mna mazingira mazuri kweli. Walimu wenu wana hali ya juu, nimeongea naye huko, wenyewe kwa sema yani wanafunzi wetu wametuambia ni 400, lakini mimi nakwambia it will be a surprise. Eh? Sasa mimi natoa motisha hapa. Pale sikutamka. Na hii itakuwa shared hata kama watakuwa wameenda hivyo, wana taratibu za kurudi hapa au itakuwa ni zawadi kwa shule na walimu wenu eh?
Magumu.
Itakuwa zawadi kwa wadogo zenu, si ndio? Itakuwa zawadi mchango wa wadogo zenu kwenye welcome form 5, si ndio? Matokeo yanatoka kabla wale sitakuwa wameshakuja wale. Yaani mniahidi kwamba all of you, I'm told you are like 480, yeah? 480, 480 something. 488. All of you, you have division 1. And if that is achieved, I'm pledging 10 million shillings here.
Nikiripoti kutokea wilayani Tarime mkoani Mara, Frederizo Samson Kisili,